Yahzan wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Pamoja na huzuni za nyoyo zetu ya Ramadhan na machozi kutoka katika macho yetu ewe Ramadhan, huo ni msiba mkubwa kwetu, lakini hatusemi isipokuwa linalomridhisha Mola wetu. Wa inna ala firaqika la mahzununa ya Ibrahim. Mtume alipokufa mwanawe alisema tunahuzunika sana juu ya kifo chako ewe Ibrahim. Lakini sisi tukuondokewa na Ramadhan tunasema wa inna ala firaqika la mahzununa ya Ramadhan, tunahuzunika sana ewe Ramadhani, kwa sababu ndani ya Ramadhani alkhaslatu fiha, mwenye kufanya jambo ndani ya Ramadhani malipo yake, mwenye kulifanya jambo la kawaida, mwenye kulifanya jambo la sunna, kana kaman adda alfaridata, ni kama alofanya faradhi katika miezi mingine. Waman adda faridatan fi Ramadan kana kaman adda 70 farida, na mwenye kufanya faradhi moja ni kama aloifanya mara 70. Hii ni zawadi tu katika Ramadhan, mwezi ambao una usiku wa cheo. Bila shaka kuondoka kwa mwezi huu ni msiba mkubwa kwetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ikishamalizika tusibatilishe amali zetu. Sasa hivi tumekuwa safi insha Allah, kwa msamaha wa Allah, kwa ibada tulizozitenda mbalimbali, tunanawiri ndani ya nyoyo zetu kwa sababu ya sadaqa na qiyam na salatu tarawih. Na Bwana Mtume anasema man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man qama lailata alqadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yote haya tumeyafanya, hiyo ni kusema madhambi yetu tumefutiwa yaliyotangulia. Lakini siku ya Eid, wa bidhati lailatul Eid, watu watakwenda kujichafua tena. Ni sawa sawa na mtoto aliyeoshwa na mama yake akavishwa nguo nzuri na safi zinang'ara, lakini akiondoka tu katika kizingiti cha mlango anapiga mbizi katika bwawa la tope ya maji machafu. Ndivyo watakavyofanya Waislamu baada ya kuwa safi. La tubtilu a'malakum, musiziharibu amali zenu kwa sababu eti mnasherehekea sikukuu ya Idi. Kusherehekea sio kumaasi Mungu. Aliulizwa Abul Balagha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akaulizwa ayu yaumin indaka Eid, ni siku gani kwako wewe ni siku kuu, ni siku ya furaha? Akasema alyaumu alladhi la a'si llaha fihi fahuwa indi Eid, siku ambayo si muasi Mungu, siku ambayo sikutenda dhambi, siku ambayo nimejikinga na maharim, hiyo kwangu ni siku kuu, celebration. Lakini siku ambayo nitaasi Mungu, hiyo ni balaa. Tusiite Idi siku ya kumaasi Mwenyezi Mungu, wala kuja kwa Idi sio sababu ya wewe kwenda kumaasi Mungu kwa yale ulioyaacha mwezi mzima. Yaache, na Mwenyezi Mungu atakuwekea kheri kubwa mbeleni huko. Watukufu wa Islamu, umma wa Kiislamu unahitaji mapenzi. Hub ni neno ambalo leo linatafutwa ulimwengu mzima. Ukiona ulimwengu umeharibika mahali, ni kwa sababu mapenzi hakuna. Mapenzi ndio unwani ya khutba yetu ya leo. Alhub kalima fuqidat fi kathirin min anha'i albilad. Kalimatu hub, kilma cha mapenzi kimetoweka katika qarat, mabara, ulimwengu mzima. Kimetoweka katika majumba ya Waislamu, kimetoweka katika mitaa ya Kiislamu, kimetoweka katika vikao vya Kiislamu. Kilma cha mapenzi kimetoweka katika nyumba zetu, kati yetu na wake zetu na watoto wetu. Kilma hiki ghali, ni ghali kiasi gani? Mtizame Allah jalla jalaluhu.